Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuletea tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Esma kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli akiomba msamaha kwa mamake Romy Jons, Diamond, Eddy Santos pamoja na Ricardo Momo. Lakini kikubwa zaidi ambacho watu wameamua kukiongelea ni baada ya kumsifia Zuchu. Wengi wamesema kwamba Zuchu anapewa faraja tu na Esma kwa sababu inaonekana wamemtenga. Kina Diamond, Ricardo Momo, Eddy Santos wote wako bize na Tanasha Donna Oketch wako bize na NJ na mwanadada Zuchu amesaulika kabisa. Sasa Esma kule mwishoni baada ya kuwa ameomba msamaha hawa watu, amekuja kusema kwamba asante sana mpenzi, wifi yangu, my we, wewe ni wifi bora mwenye ushawishi na una maneno ya busara na hofu ya Mungu, akamtagi pale Zuchu. Sasa watu walikuwa wanaamini kwamba Zuchu kwa sasa hayupo na Diamond, lakini Esma anaenda kusema kwamba asante sana wifi yangu, wewe ni wifi bora. Manake hicho kitu kimekuja kikaamsha hisia upya kwamba kumbe hawajaachana, kwa sababu tulikuwa tunaaminisha wameshaachana, kumbe bado wapo wote. Wengine wakaamini kwamba Zuchu anapewa faraja tu, lakini ukweli ni kwamba ameshapigwa chini, ameshaachwa na Diamond Platnumz, hana muda naye tena. Lakini akina Esma wanaamua kumpa faraja tu, lakini ukweli ni kwamba hana nafasi tena kwa Diamond Platnumz, ameshapigwa chini. Ujumbe wa Esma ulikuwa unasema kwamba binadamu huenda tukakosea kwa makusudi au kwa bahati mbaya, au hata shetani akaja kwako kwa majaribu na akashinda kwa nguvu zake. Katika kuelekea mwezi huu mtukufu, kuna wengi niliowakosea, mamangu, ndugu zangu wa karibu, kaka zangu, mkiwa nyie mna vinyongo, hata funga yangu haitokubaliwa kwa Allah, na waahidi nitakuwa dada bora kwenu. Akasema kwamba I'm sorry Mama Dangote, Romy Jons, Diamond Platnumz, Eddy Santos pamoja na Ricardo Momo. Lakini akamaliza kusema kwamba thank you love, wewe ni wifi bora mwenye ushawishi na maneno ya busara na una hofu ya Mungu Zuchu. Sasa watu ndio wakasema kwamba yeye kumbe Zuchu bado hajaachwa, Zuchu bado yupo kwa Diamond Platnumz. Wasa kwamba maskini Zuchu anafarijiwa na Yuda, safi sana, hakuna namna, mfariji tu, lakini ukweli ni kwamba huyu hana nafasi tena. Wasa kwamba ndugu yangu, acha dunia hii ina mengi sana, wanamshawishi aonekane, wanampa faraja aonekane hajaachwa, lakini ukweli ni kwamba kaachwa. Wasema kwa hivyo wewe unajua familia ya Esma kuliko Esma, ama uko na namba ya Simba alikwambia amemwacha, basi ambia Simba atupostie mwanamke ako naye kwa mahusiano juu. Unakaa kujua mengi sana, unajifanya wewe ni mjuaji wa familia za watu. Unasema kwamba hamna kufarijiwa, Zuchu ni Muislamu na Nasibu pia ni Muislamu. Wameamua kutengana kwa ajili ya mwezi Ramadhani tu. Haitakuwa vyema ikiwa wanafunga na kuishi kama mme na mke, inakuwa sio poa. Kwa hiyo wameamua kupishana kidogo ili waupishe mwezi Ramadhani. Kwa hiyo hapa ni fikra zake kwamba huenda Zuchu ameamua kumweka pembeni Diamond ili mwezi Ramadhani ukiisha basi watakutana waanze kuwa watakuwa wote tena pamoja. Wanasema sasa si ndio wakati mzuri wa kufunga ndoa mwezi Ramadhani au wewe haujui? Wanasema kwa hiyo inaruhusiwa baada ya mwezi Ramadhani kuisha uendelee kuzini. Wanasema tatizo tunajifanya tunazijua sana familia za watu. Acheni kelele, Diamond hajaachana na Zuchu. Sema tu ndio hivyo wanatupotezea time. Ilikuwa ni kiki ya kutoa ngoma na pambana. Wanasema kwamba hilo nalo ni tatizo kubwa sana kwenye huu ulimwengu. Sijui tunafanyaje sasa jamani. Wanasema kwamba Zuchu na Diamond hawajaachana, pole yako wewe. Unasema ukisema hivyo utakuwa unatafasiri sana huo, utakuwa unatafasiri sana huo alokuwa nao ni udhaifu wa mwanadamu tu, na kila ila kuheshimu huu ni mwezi tu, sio jambo dogo. Je, wajua kuna Waislamu hata Ramadhani hawafungi na zinaa kama kawaida, ila ameridhika amediriki kulifanya hilo. Naona hapo naongelea mambo ya dini. Unasema kwamba Zuchu nahisi hatukujui personally but anyone I say na wivu wa chuki zisizokuwa na msingi. Wasema shida yako wewe ni zezeta. Diamond huwa anajitoa sana kwako, umeenda kwa kila ndage, mjinga mkubwa wewe. Wanasema kwamba hongera sana kwa maneno mazuri kuelekea kipindi cha toba kwa Waislamu wote, lakini mimi nakushauri kitu kimoja, mstopishe yule mtoto yule kule kwenye darasa la kucheza mziki katika kipindi hiki cha mwezi Ramadhani na Kwaresima. Video zake na mwalimu wao Nyigu za kubenua benua makalio zinakuwa zina machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwambie aache kwanza hadi mwezi Ramadhani upite. Wasema ushauri Esma, muombe Hamisa msamaha wewe na mamako. Kwamba Esma nakushauri muombe msamaha Esma Hamisa wewe na mamako. Wasema kwamba hapo kwa wii mimi nimefurahi sana. Wasema mimi hujanikosea, ila hapo kwa wii da hata mimi napenda sana Zuchu awe karibu na hii familia ya Mama Dangote. Wasema hapo kwa Zuchu umemaliza kabisa vizuri, asante. Umenipa matumaini ya kwamba Diamond na Zuchu hawajaachana kabisa. Wasema asante sana Esma, umemtaja Zuchu kwa upendo. Haya ndo mambo jamani, msanii wangu kapongezwa naye pia. Wasema kwamba nenda kajionee mwenyewe kwenye peji. Wasema kwamba Mnyamwezi alafu mama. Wasema kwamba niombee dua gani ya Rabi ila ili Zuchu na Diamond wawe mme na mke. Kikweli vile nawapenda hawa watu wawili kutoka ndani ya moyo wangu. Mungu ndio shahidi tu, ninapenda sana. Wasema nina mwezi sijafaa, okay. Wasema kwamba nimefurahi sana hapo kwa Zuchu, kikweli moyo wangu umefarijika mno. Wasema sherehe dada Dangote K Chibo nakupenda sana. Wasema kwamba hapo kwa wii umenifurahisha sana kwa kweli. Zuchu ana nidhamu na ana roho nzuri mno. Mungu amlinde tu, amwepushe na mashetani ya watu. Sasa kukusamee tushakusamee, ila hapo kwa wii jamani, tumekubaliana sasa hivi ni kaka na dada. Wasema sijaona comment ile aliyetagiwa hapa. Heri inshallah Mungu akutuongoze. Zuchu siku moja awe mke wa Diamond Platnumz. Wasema awa shemshem waue. Wanasema kwamba tuko kwa ajili ya muonekano wa nyumba. Okay, matangazo. Wasema sasa kuna mahali nipo nacheza bao. Mwanafalsafa mmoja anasema ukiwapa shemeji bora kabisa na hisi brothers da, kabla ya kuwaomba msamaha kwa kaandika nini hiki jamani? Wasema hapo kwenye wifi mimi ndo furaha yangu tu ilipo. Nimefurahia kweli kweli. Wanasema kwamba mimi sijakusamehe kwa kweli, maana wewe ni jeuli mno. Wanasema Zuchu sio mwanafamilia tena, ni uwii tu na ushawishi na hofu ya Mungu. Mbona hamkumweka kuwa mwanafamilia? Mimi nampenda sana Zuchu awe mwanafamilia pia kwenye familia hii ya Mama Dangote. Nampenda sana. Mungu amjalie na Mungu amlinde na awe mama na mama mwenye familia. Mungu amlinde kwa kweli, nampenda sana Zuchu na adumu kwenye familia hii ya Diamond Platnumz. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiwekea kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa zaidi.